Hebu sikiza hii story kiasi guys.
Hawa watu wako na roho mbaya, wamemuua, wamemuua yule kandama, wamemfungia kwa rumu, wamemshika wakamfungia kwa rumu, wakamuua, wamemdungadunga visu, wamemuua yule kandama mwenye akalala na mtoto wa miaka 12, wamemuua, wamemuua, wamemdungadunga visu, mimi nikiona, wamemuua, wamemuua. I don't know if I'm next. Wamemuua. Aki Mungu tusaidie, Mungu tusaidie.
Hello guys, welcome back to my channel guys. Continue to subscribe and join my membership guys. So hizi stories za wasichana kukufa Warabuni zimekuwa mingi, hasa Saudi Arabia. Mimi kwa upande wangu nasikia roho yangu inaniuma wakati ukiamka unapata huyu msichana Sheila aliposti video date 2, aliposti video date 2, ilikuwa ni tarehe 2, aliposti tarehe 2 mwezi wa 3. Imagine, mwezi wa 3 ameposti video. Leo hii tunaongea hayuko. Alafu mnaona huyu mwenye anaongea, mnamjua TikTok huyu mwanamke. Nitawawekea video ingine hapo mwisho kabisa muisikize. Alafu mniambie watu kama hawa wanakuanga na familia nyumbani. Unajua kuna video unaweza kuweka ikawa, yani kuna video unaweza kupost ikawa ni kama unaogopa watu wa familia. Huyu mwanamke haogopangi. Juzi aliposti video ingine akisema anataka mwanamke, anataka kadama wa nyoka, wa kuosha nyoka na unalala na huyo nyoka ndio upate pesa. Yeye hiyo ndio kazi anafanyanga. Guys, mimi nawauliza hivi makandama wenzangu, mnakuanga kuna mtu mwenye ananga familia ama kuna mtu alitoka tu mahali, hata si Turkana. Turkana sahii kila mtu ako na simu na network. Ama huyu msichana alitokanga ndani ya shimo, ama watu wake wote walikufanga. Unajua kuna vitu zingine unaweza chomea. Ukiangalia video za huyu mwanamke utastuka. Vitu zingine utastuka. Kuna video nitawawekea huko nyuma huko. Nitawawekea nikishamaliza kuongelelea. So mwanzo hacha niongelelee huyu Sheila. Sheila alikuja Saudi Arabia. Imagine hata hana siku mingi, miezi 4. Miezi 4 tu amekuja Saudi Arabia, tena huyo amekufa. Guys, kuna vitu zinauma, kuna vitu zinaumiza moyo wangu. Sijui tuambie Mungu nini, sijui tufanyie Mungu kitu gani ndio Mungu aweze kutusikiza. Sometimes unaweza kwenda nyumbani, hiyo nyumba iko na makafara. Niliwaambia hawa watu wanakuanga na vitu vingi. Ukienda kwa nyumba ya Mwarabu, kwanza soma huyo Mwarabu. Story ya huyu Stella inaumiza, huyu Sheila inaumiza, iko na uchungu. Ni story hata ukifuatilia inauma zaidi. Inaumiza zaidi kabisa. Yaani sometimes uketi chini saa ingine na rekodi video ya msichana mwenye amekufa Gulf, mnaanza kurudisha mawazo yangu na nyuma. So mnaona huu mwanamke mwenye anasema Kandama amekufa, amekufa, ameuliwa mbele yake. Huyu ndio anauzanga wasichana Gulf. Wewe ukiona mtu wa kwenu amepotea na umuoni, ujue huyu mwanamke ndio amemuuza. Juu ye ukienda hata kwa video zake anakuanga na visanga tu. Kuna hii video nitakuwekea, ngoja nimalize kurekodi, nitawawekea huko nyuma. Utafunika mdomo kusikia hiyo video, utauliza huyu ni mtu mwenye ako na familia ama ako na nini. Hiyo nimewawekea tu kidogo, hii nimekata kidogo tu. Nikimaliza nikirekodi hapo mwisho nitawawekea hii video muone. Kama we ni wakulia utalia, kama we ni wakucheka utacheka, lakini najua utalia. Huwezi furahi na hiyo video. Unashangaa huyu mwanamke alikuja kuuza wasichana Gulf wakiuliwa ama ako na kazi ingine, naye anakuanga damamu. Hata sijui nyinyi mnashinda mkikimbizana na Phoebe, anaitwa Phoebe ama FBM. FBM mnashinda mkikimbizana na yeye. Mnafaa mkimbizane na watu kama hawa.
Hebu imagine mtu anakupatia kazi na wewe unajua unaenda kukufa, umalize hata siku mbili na unakufa. Kisha kupatia tu kazi hivi, hivyo ndio umeenda. Yaani wasichana wanauzwa. Guys, kama uko kwa contract, kaa kwa contract. Kama we ni runaway, kaa runaway. Fanya kazi. Ukienda kazi jiulize ni kazi. Mtu ameingia na rekodi nyoka. Mtu ameingia na rekodi. Mimi niko na kazi. Na hiyo kazi ndio mimi nafanya. Hiyo kazi ni ya kuosha nyoka na unalala nao siku moja. Can you imagine? Can you imagine guys? I think ni kama watu wanakuwa na mawazo mengi kwa akili wakikuja Gulf, alafu wanachanganyikiwa na mawazo. Mi nafikiri ni kama wasichana wengi ni kama akili. Na mimi huyu msichana namjua kutoka siku nyingi. Video zake zote hakunanga mzuri. Hakunanga mzuri. Hiyo yenye mi nawaambia nitawawekea hapo, utashangaa, utastuka, uulize guy, huyu ni mtu anakaa wa aina gani na ako aje? Juu video zingine ni za kutetemesha, ni za kustua. We, sasa huyu Sheila tumempoteza guys, ayuko, na tuendelee kuombeana. Kiini cha kifo chake hakijajulikana tu kabisa, watu hawajajua kabisa, lakini vile tunaendelea na kuendelea, tutaendelea na kujua. Lakini ni msichana mzuri, msichana mwenye hekima, msichana, oh my God. Ukiona ameposti hata mama yake, aki, mi nimesikia kuhurumia. Nimesikia tu kuhurumia Kandama. Pahali popote unafanya kazi, Mungu akusaidie urudi mzima. Nafikiri na ni vile watu wengine hamnanga umoja. Uarabuni kunataka maombi. Kunataka maombi. Leo nimerekodi hii video, kesho hujui utaniona nikiwa wapi. So kama huko Gulf, ombea mwenzako. Alafu epukana na marafiki. Marafiki wanarudisha watu nyuma. Ukiona mtu kama huyu anasema ako na kazi, na hiyo kazi ukienda ukipewa hiyo kazi ya nyoka, kama wewe madhabahu yako hayakubaliani na ile kazi ya nyoka, hujui utakufa. Hujui utakufa. Juu anauza kazi ya kuosha nyoka. Serious kabisa. Kazi anawapatia, na akiwapatia wasichana hivyo ndio wameenda. Ukiingia kwa hiyo nyumba utoki. Ukiingia kwa hiyo nyumba utoki. Kama wewe ni kemboi, unapelekwa kazi. Wale wageni, naongea na yule mkemboi mwenye amekimbia miezi 3, mwenye amekimbia miezi 2, hao unafaa uangalie unapelekwa kazi kwa kazi gani. Kumeharibika guys. Watu wanatafuta pesa, watu wanatafuta kafara, watu wanatafuta sacrifice. Watu wanatafuta masacrifice. Before uende hiyo kazi chunguza, hata kama itakuwa ngumu. Lakini ukishafika kwa ile nyumba, nyumba ya dalili mzuri unaonanga tu, nyumba ya dalili mbaya unaonanga tu. Saa hii imekuwa ni nyakati zingine, mtu anatafuta utajiri kwa vitu zingine. Makafara yamejaa. Kwa hivyo huwezi niambia we umekosa kukufa Kenya ukuje ukufie huku. Huyu msichana Mkamba kwao ni Kibwezi, kwao ni mahali kunaitwa Kivuthini, sijui kama mnapajua. Ukitoka Kibwezi town pikipiki ni kama 50 bob, ni kama 50 tu, si mbali. Mahali kunaitwa Kivuthini hapo. Nilikutana na sister yake, sister yake ndo alikuwa ananipatia hii story, lakini boss wake hajatoa msichana alikufa kwa sababu gani. Unalala unakosa kuamka. Ni nini inaendelea? Ni kafara gani hiyo inatolewa ukiwa huku, ambapo wewe nyumbani kwenu mahali wewe umetoka, uko na watu mbalimbali, uko na watu marafiki, uko na watu wengi tu, uko na watu wengi tu. Wanaweza kwa hiyo boma yenu hakukosekani, kwa hiyo boma yenu ukoo wenu haikosekani mchawi, haikosekani watu wako na majini wakati huu nyingi, haikosekani watu kuwa nao. Lakini wewe ukitoka huku unakuja unapata marafiki, oh sijui run away, nenda nje, fanya kuwa kemboi, utakuwa na pesa. Ukipeleka kwa ile nyumba inakuwa ule bosi alikuwa amengojea, anatoanga kadama kafara. Wewe unatolewa tayari. Ukishatolewa ni basi, unabaki unakufa, umeacha watoto wako, Umeacha familia. Angalia Sheila, msichana mdogo huyu, hata ana 26 years. Imagine kutoka mtu akuje kutoka Januari, ile sasa tuko mwezi wa 4, tunaelekea mwezi wa 3. Hiyo ni miezi ngapi amekaa hapa Saudi? Yaani unamaliza miezi 3, miezi 4 umeenda. Unatafuta miezi 3, miezi 4 umeenda. Aki guys, please, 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 ombea mwenzako. Ombea mwenzako. Hii Saudi, mimi nishaiwapatia story yangu. Na kama si Mungu, na kuamini Mungu, na kuamini mimi mwenyewe. Unajua unaweza kuamini Mungu lakini wewe mwenyewe hujiamini. Unajua kuna kitu inaitwa kukataa. Kuna kitu inaitwa kukataa, na Mwarabu anachukia kitu inaitwa kukataa. Ukitaka kujua Mwarabu wako ni adui yako, kataa. Sema sitaki. Huyu atakuwa adui. But heri useme utaki, uokoe uhai wako na familia yako. Mimi nimepitia changamoto. Mimi wacha tu ni ile siku nitarudi Kenya, historia yangu itakuwa ndefu. Nitawapatia historia yangu, mtalia wengine. Historia yangu ilikuwa ngumu kutoka 2021 mpaka saa hii. Nimepitia wakati mgumu, lakini niko sawa. Nashukuru Mungu. So Mwarabu ukimwambia si utaki, hiyo tu ikuwe utaki, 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 utaki. Hata akuwe anakupatia mamilioni, hata akuwe, usiangalie pesa mwenzangu, angalie uhai wako. Uhai wako ni muhimu kuliko pesa Mwarabu anaweza kukupatia. Wakati wote kila media ukiingia Kadama, unasikia Kadama, jameni kaeni hivi, kaeni hivi, lakini kuna wale wenye huwa hawasikizi. Watu wa kukosa masikio wako tu. So guys, chunguza rafiki mwenye anayekuitia kazi. Ndio lazima tufanye kazi, lakini ukiingia kwa hiyo nyumba utajua. Mi wakati niliingia kwa hii nyumba siku mbili tu nilikuwa nishajua hapa mzee na kijana wanakuanga kitu kimoja na huwa wanatongoza wafanyikazi. Hiyo ni kitu nilijua kwa siku hizi siku mbili. Kwa hivyo na wewe utajua tu kama hiyo nyumba si poa, kama hiyo nyumba iko na shida, utajua tu kwa siku mbili. Alafu marafiki kama hao, mtu anakwambia anakuuzia nyoka, anakufanyia nini, anakufanyia nini, epukana nao. So wacha niwaekee hako ka video msikize vile anasema. Alafu mtaniambia kweli huyu ni mtu mwenye ako na familia hii dunia. Hata Senje saa ingine anazuianga maneno. Sasa huyu ndio amezidi. Hebu msikizeni usikie.
Mwenye uko Dammam na unataka kuma, free delivery. Kama unataka kuma, mimi niko, unapini location, mimi nakuja popote huko, mimi nitajileta. Yani kama ni wa vidole, kama ni wa makede, kama ni wa nini, yani mtu yeyote ako na kiu ya kuma. Sitaki kujua ni mgonjwa si mgonjwa, venye ulivyo, hata kama una kisonono, una mabuu, yani boe bora unataka kuma, pini location, mimi nitakuja. Hata kama utanitomba na mwiko, yani nataka hii kuma yangu itombanishwe, itombanishwe, iharibiwe, iishe basi. Kama unataka kuma DM, ingia DM yangu, pini location, tukutane basi.
Mnasikia wadau? Mmejisikizia wenyewe ama mmefanya nini? Mnasikia? Sasa mtu kama huyu akiongea vitu kama hizi, anakuanga na familia yake, anakuanga ako na akili, anakuanga anatumianga nini? Ni nini kwa mawazo yako wewe unaona huyu mtu anatumia nini? Juu mimi sidhani kama naweza kuwa niko media kama sahii niko na YouTube, niko na TikTok, but familia yangu iwe hakuna mtu yoyote anaweza kutana na video yangu, hata jirani. Hata kama mama alikufa ama mama ni mzee, amebaki na ndugu ama hana ndugu, lakini kuna wale watu wa familia pale, mtu anaweza kutana na video yako. Je, huyu mtu mwenye anaongea hivyo na ndio anauza wasichana, ukikutana na hii sura hata kwa TikTok, skip. Ukikutana nao scroll mwenzangu, manake huyu ni gaidi zaidi ya magaidi, ni gaidi mkubwa sana huku Saudi Arabia. Huyu mwacheni huyu mwanamke, atawauza na mtakufa, atawauza Kadama, atawauza na mtakufa.
Kila ukienda unatolewa kafara, kila ukienda unatolewa, kila ukienda unatolewa. So guys, sina mengi, continue to subscribe, but nimewaambia chungana na huyu hapa. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Nawapenda. Mwah. Thank you guys.